Hamjambo wote. Kiswahili karatasi ya pili, sehemu ya kwanza. Kwa kawaida ni ufahamu, alama 15. Mbinu na mikakati ya kujibu maswali ya ufahamu. Soma ufahamu aya baada ya aya ili kutambua maudhui makuu ya habari. Soma mara ya pili huku ukitilia maanani hoja muhimu au maudhui katika kila aya. Soma swali moja baada ya jingine huku ukiangalia swali lenyewe linalenga aya au sehemu ipi kwenye ufahamu. Rejelea aya ambayo swali limejitokezea na kusoma upya huku ukihusisha na kuainisha yaliyomo na mahitaji ya swali. Tumia mbinu hiyo hiyo katika maswali yote kwenye ufahamu bila uzembe wowote. Mambo muhimu ya kuzingatia unapojibu swali lolote la ufahamu. Kwanza, epuka kutumia vistari, vishale au alama yoyote ya uakifishaji mwanzoni mwa jibu lako. Usije ukaanza jibu lako kwa herufi ndogo. Daima jibu lako lianze kwa herufi kubwa, bora ni kitenzi na si kirai. Jibu lako lilenge tu mahitaji ya swali. Usitumie maneno mengi yasiyo na maana. Zingatia vijisehemu vya swali bila uzembe. Kumbuka, baadhi ya maswali huwa na sehemu zaidi ya moja. Usithubutu kurudia sehemu ya swali unapojibu, hasa shina la swali. Hoja unazoziandika ziwe sawa na kulingana na alama ulizopewa mwishoni mwa swali. Ni muhimu kutambua vitahini vya kila swali, yaani sehemu iliyo na mitego panaposahihishwa. Jaribu kwa kila hali kuona kuwa hati zako zinasomeka bila utata. Makosa yote ya hijai na sarufi yaepukwe. Jibu lako lihusiane moja kwa moja na swali ulilopewa. Asante kwa kutazama, subscribe and share. Kwaheri.